Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Nifundishe mnavyofanya kutengeneza viungu, mnafanyaje?
Tengeneza viungu. Ndio hivyo, mimi nachukua huo mchanga, nachukua udongo, naweka penye jiwe.
Unaomba huo mchanga? Ndio huo.
Naweka penye jiwe, jiwe la kutangia lenyewe.
Udongo. E bana, mchanga wanaotengenezea vyungu ndio huu.
Jiwe
Umesema huu unaitwaje?
Luhalo.
luhalo.
Luhalo. Huu unauchukua unafanyaje?
Na uchanganya kwenye ule udongo kawaida wa mfinyanzi huu.
Wa kawaida.
Halafu naweka kwenye jiwe na kuwa na mtwangio wangu.
Ambao ndio huu hapo.
Kwa sababu siwezi kutwangia kwenye kinu, maana kwenye kinu kitwangia kinu ule unanata, una maana ninavyoinua ule mtwangio basi na kinu kinainuka.
Okay.
Kwa hiyo kuna jiwe ambalo tunalotwangia.
Vile pale.
Lile pale. Ah, lile pale. Okay.
Nalotwangia. Na maana nikishatwanga basi namkabidhi mama anatengeneza. Na napoanza kutengeneza maana kuna vifaa, kuna kibunzi, kuna kifuu cha nazi ambacho anachotengenezea, na wakati akishatengeneza kuna kajua kunachotelezea kichungu kiwe laini,
Hivyo hapo.
Kwa ajili ya rangi.
kisiwe kina tutigile makegete.
Leta.
Tuseme
Ya, kiwe chepesi chepesi.
Maana hiki cha kutelezea hiki.
kilaini
Hicho unavaa kiwe soft sasa.
kile chungu kiwe soft.
Hiki ule udongo na simika.
Hebu ngoja tule experience kidogo hapa, tuelekeze hivyo, anza kimoja kimoja.
Hichi kibunzi udongo kishauandaa mbichi, tuseme huu hapa.
Utoe kabisa baba.
Huu hapa maana kishautengeneza huu.
Ah, umeuona udongo?
Na maana anauviringisha, anaviringisha kama nani, halafu kisha viringisha hicho kibunza, maana yake kazi yake kutoboa katikati ili
Uviringisha kwa ajili
Ah, kutengeneza
rahisi
ya kutanulia.
shimo sasa.
shimo, ili rahisi kuna mikono kunyanyua kile
Alafu hiki kwa ajili ya kutelezea, ni kutanulia ndani.
Kwa ndani sasa.
Ni kwa kutanua.
ndani kifuu hicho.
Okay, kifuu hicho.
Kikishakauka hiki ndo anateleza humu sasa.
Kwa pembeni. Kwa siku unaweza ukatengeneza viungu vingapi?
Huyu atengeneza huyu aonaje?
Huyu mimi
Vingapi vinaweza vikatoka?
Vitano tu.
Vitano.
Vita kwa sababu mkono hauna nguvu.
Ah, mkono. Lakini ukiwa mzima hivi hata 10 unatengeneza.
Wazima sasa mimi mkono humu. Mimi tangia nilikuwa natengeneza vitano kwa kutoka na mkono wangu.
Ah.
Hao wenye nguvu wanatengeneza vingi sasa mimi sasa.
Vingi.
mpaka 20 sasa.
Na hivi kwa nini kwanza viungu viko Lungemba? Sababu ya mtige Luhalo.
Manyangi ndio navazaliwe na nasi tumezaliwa.
Mimi kushangaa, yani viungu navionaga Lungemba tu. Viliamua tu kuwa hapa.
Ndio na
Ndio hivyo.
Roida.
Abe.
Mama ni mtu poa kabisa.
Ndio.
Hana neno, mnaishi vizuri.
Vizuri, miaka yote hatujawahi gombana, hatujawahi korofishana, hatujawahi kufanya kitu chochote kama mnavyotuona hivi. Kwa kweli mama ipo vizuri.
Hamna shida yoyote.
Hamna shida yoyote kwa kweli.
Bwana, twende hivi, twende hivi tuishi.
Tu hivi, ishi hivi mwanangu, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Ndio tunazidi kwenda.
Sasa hivi viungu havitoki. Mama amelalamika hapa na nyinyi ndio hii kazi ya viungu mnaitegemea. Haya tufanyaje? Ni shauri Edo amekuja leo. Kwanza umewahi kumsikia Edo redioni?
Tena vizuri kwa nangike. Na vizuri. Nakusikiaga sana.
Tushauriane tufanyaje Roida?
Sana.
Viungu havitoki.
Ndio hivyo sasa, kama alivyosema hivi, kipindi cha msimu wa tofali ndio inakuwa kidogo tofali ndio hapo huwa ina lipa kidogo kuliko ijapo sawa.
Cheki tofali. Eh bana.
Vyungu tunatengeneza kwa tusikae tu hivi hivi ya mboga hii siwezekani.
Nimekuelewa, sio hatuna hela ya mboga. Eh bana, unanihakikishia tukitengeneza tanuli moja inaweza kuwa na tofali ngapi?
Inategemea kwamba maana kama tofali 10,000 inaweza kama milango mitatu kutokana na upangaji wa mtu.
Aya, utanipa experience mwanangu. Bela, hivi barabarani tutaenda unipeleke kwenye viungo? Unaweza?
Ikibaskeli hicho.
Tuibit.
Twibita be twibita kulavise muya.
Kweli.
Vipakila vinyanyula baba vipakila.
Bana, nataka twende sasa barabarani tukaone anachokifanya bi mkubwa. Yes, viungu vinaenda, lakini kama ambavyo umesikia bwana, biashara ya viungu sasa hivi kidogo kama sio sio hivi. Kwa hiyo bi mkubwa anafikiria kitu kingine kufanya. Bwana, mimi nina utaratibu mmoja, nikiendaga sehemu kabla sijaondoka huwa tunapiga sala kwanza kumuomba Mungu tulichokiomba kikafanikiwe. Si tunataka tuanze kufuga kuku. Tuibita ino ndibita kuboma nguruvi. Mama anataka kufuga kuku, tusaidie. Sawa bwana? Lete mkono tupige sala kidogo hapa. Lete mkono Roida. Lete mkono, shika mkono hapa mwana. Bi mkubwa salisha wewe sasa. Salisha wewe.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho.
Sauti.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amina.
Omba.
Tunaomba utusaidie Baba amekuja hapa, umtie nguvu, kaja katusaidia hivi, afike salama, arudi salama, atusaidie salama.
Ombea kazi yako.
Amina. Naomba kazi yangu iende vizuri, nipate kuishi na watoto.
Amin.
Amina.
Mungu akalete heri tulichokiomba kiwe. Ngoja twende barabarani jamani. Au mimi nishike sasa wewe mnyenyu kule. Ah, wigenda ludod. Haya gende bana. Bana muangalie bi mkubwa jinsi ambavyo huwa anahangaika kutembea. Yaani hii ndio tembea yake. Lakini kwenye kutembea huku anatengeneza vyungu, kwenye kutembea huku ameachiwa wajukuu watatu, kwenye kutembea huku familia yote inamwangalia yeye. Umemwona Mungu alivyokuwa wa ajabu. Nikikwambia kila siku nguruvi kisonzo na maanisha Mungu aliumba dunia na maajabu yake. Hapo anahangaika, anapambana ni jinsi gani atachomoka sogee kwenye baskeli. Hivyo hivyo mpaka kule chini. Wakati ulikuwa hauna baskeli au yevenda ule.
Napenda na baskeli ngesi ni mtamu ligulu. Pala ndio mandigenda ndibite neleke kwijiko. Ino ipa isela.
Hivi hivi.
Ndatangu dendi gitadeni ede.
Ile yake kidogo ya kupanda ni ngumu, mtuvumilie. Kwa hiyo hapo inabidi mpaka wambebe hivyo.
Dinulu kwa ukulo na polusode lugakasi ulo.
Ah, ndio maana umenani, pole bwana.
Dai pigila shida hata na uwezo ndifanya inzito hiyo ndanda.
Basi shida hilo.
Siwila yeka kulo kivika ede.
Ah, umeweka na nne kidogo.
Aivika hapo utabula anawekaga hivyo hivyo.
Unaweka na nne kidogo.
Jivute we, amesa jivute hapa.
Aya, twende sasa, twenzetu. Ngoja twende barabarani bana.
Haya tupite.
Twende barabarani tukacheki vyungu. Sasa huyu ambaye haoni wifi kanda ulikusika kule.
Haikuza mwana nako lima maili
Magulu deni.
Ah, ameshakalili njia.
maga ndahiyo.
Bwana Mungu na mambo ya.
Nakuli maisenya senya ndahiyo.
Hivyo hivyo wakati haoni isenya senya.
Mungu. Aisenye
Bana, ngoja tuanze barabarani bana. Twende tukaangalie Ifitonga. Hivi ndio vile vyungu ambavyo bi mkubwa huwa anatengeneza, hivi ndio vile vyungu ambavyo bi mkubwa huwa anauza. Na egelele ipa kama hichi shilingi ngapi?
Ikipeme tumteja 3,000 5,000.
3,000, 5,000.
Umusungu 5,000.
Na kama hichi shilingi 3,000 mpaka 5,000. Alafu atige msungu. Kwa hiyo kama sio msungu, akiwa Mwafrika unafanyaje? Ah, bwana Mwafrika wanunui mpaka awe mzungu. Hichi 3,000 au 5,000 na hichi na hichi vinafanana eh? Viko sawa. Hiki
Deni hela lwao na kabati.
na 3 5,000. Okay. Na ako naomba ako. Aka 3 5. Na hivi kama hichi kinakuwa cha kufanyia nini be?
Wanawekea maua, kuwekea sukari, maji anaopenda.
Ah. Okay. Kwa hiyo mara nyingi sana sana maua, sukari.
Ndio aina hii hapa hii.
Na unawauzia sana wazungu.
Si ndio hivyo, biashara imekuwa mbovu, wamejaa kule. Sasa mimi hapa niko peke yangu, ndio maana nakosa support. Kwenda kule kila siku nashindwa.
Na nini gilige mbona kula uendi kule?
Ndio mange nikameza ka kwanza.
Kwa sababu kule ni mbali mno.
Mpaka kukusukuma hivi kila siku tena jioni utafute mtu akurudishe.
Na unataka unaweza ukaenda na usiuze vile vile.
Matokeo yenyewe usiuze. Nikaona kama hiyo akili ya kitoto ya kushindaga kule
Tena wana roho fulani unaweza wakauza wasema nimeibiwa.
Kweli?
Kumbe wameuza hela wamekula.
Ndio michezo wanayoifanya pale sasa. Mara maana sasa
Ya hata vya mlemavu.
Paga paga mle.
anauza pia, maana mara kwanza pale anatengenezea kule.
Zamani kwa nauza kule kule, wakawa wananiibia.
Maana pale kama soko fulani vile.
Wala hii dunia eti kuna watu wanauzaga viungo vya huyu mama wanaiba. Yaani watu wanamuuzia viungo vya 3,000 wanapiga. Hivi dunia hii kwa Mungu mtaenda kusema nini?
Sasa akachukua hapo 7,000, yeye akamwambia 3,000. Sasa hivyo kwa hiyo.
Hivi sisi kwa Mungu tutaenda kusema nini sisi tukifa? Yaani mnaibia mpaka mlemavu, acha Mungu. Kwa hiyo bana, kwa kifupi hapa kikapu gani amini kipi bei kuliko vyote?
Hapa vya bei sana. Ndio design hii. Hivi hapa ndio kidogo vina.
Ah, okay.
Na yale majiko ya kuku yale ila hayapo hapa.
Ah.
Yale ambayo yana matundu fulani.
Nimekusoma.
Yale
Bela, mimi nikuungishe. Mimi nanunua lakini siondoki navyo. Unaendelea kuviuza. Sawa? Nikuungishe.
Inabidi kimoja uchukue tena.
Ah, kwa sample eh.
Kimoja inabidi uchukue. Unaweza kaona.
Hichi shilingi ngapi? 3,000. Hichi
nayo deni.
3,000. Aya, mimi nataka ninunue vya 15,000.
Amina amina.
Sawa? Alafu ukiuza uniambie Edo nani nimeuza. Sawa?
Ufika pe vitenge mebaba.
Sifiga. Bana, sasa tulonge tena na kijana ipa atige kwamba wakati tunasubiria ya matofali tufanye kuku.
Ndio. Issue ya wana. Nashukuru.
Sawa?
Amina.
Amesema tufanye kuku. Sasa Nikaa na kidogo najaribu anielekeze. Kumbe yeye tayari yeye mlonzile na mzungu ule mlishawahi kuongea vitu kama hivyo.
Nika weno alisafiri alienda huko ho arudi kwa ajili ya ile corona iliyo
Ah, hivi corona iliwafukuzaga hivi.
ndio ile ilifanya vibaya.
Sasa alivyonielekeza, amenielekeza kutengeneza banda alafu tuanze na kamtaji kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo tumepiga mahesabu yetu hapa, tumeelewana.
Nashukuru.
Pa kuanzia tunaanza kwanza kutengeneza banda. Banda kesho nafikiri tunaweza tukaanza kulitengeneza. Kesho tutaanza kutengeneza banda, sawa.
Nashukuru.
Tukishatengeneza banda alafu tuweke kamtaji kangu kuiko.
Lwa tushukuru.
Ako kamtaji kangu lakini matofali. Matofali yanaenda huko. Mjini tunapiga babu.
Na kuko nope unalipe.
Na huku zinaenda.
Asana. Ukiwa kana mtaji
Huko ni zile,
kama hivyo watoto ndio kazi zao hao.
huko ni zile kubwa.
Sema sasa nilijichanganya mimi sina fyatua kule. Nikawachukua tena watoto walitoka huku Kulungemba. Wakaja. Walipofika pale kwanza asubuhi wanataka chai. Saa 4 wanataka ugali. Sijui umenielewa. Alafu ikafika jioni maji yakawa yamekatika, kwa maji yakawa mbali kidogo. Huwezi amini wameondoka. Wauite kukaa hivi sijui wana siku ngapi wamesharudi wako. Wa huku huku Lungemba kuna mtu alinitafutia. Haya sasa nikawauliza, nikamwambia bana mimi tofali nalipa 40, foroma ile ya 4 nalipa 10 10.
Hata hivyo hela
Ulikuwa unawapa.
Subiri kwanza. Pulika. Nikamwambia ile foroma yenye 10 10 ile nawapa 40, sasa zinakuwa 4. 40 kula kwangu, kulala kwangu. Gatige nataka nani tunataka 70,000. Kule Lungemba wanalipaga 70,000. Sasa hawakujua kama muwe nilizima simu hawajawahi kunipata hadi leo.